Kifo wachukue, kifo wachukue, kifo wabebe kama mafuriko. Ni siku ambayo nimekuja hapa kuombea watu wengine ambao wanafanya wengine wanateseka. Nimekuja hapa kuombea yule mchawi ambaye anafanya mtoto wa mtu amelala kwa kitanda hospitali miaka 3 sasa. Na kuombea pia nawe siku moja ukufe. This time round sasa nataka utupee form. Tukuje disco matanga sasa, tucheze sasa wimbo hapo kidogo kidogo, turombosewe na mashosho hapo 1 2 1 2, at least sasa tupatiane mpaka mamimba tutoroke. This time round na kuombea wewe ambaye unafanya sasa mtoto wa mtu asomi, mtoto anahangaika. Akili alizaliwa nayo ni ya kukua chopi, lakini wewe ni nani? Umeamua kumchop chop mtoto, hakuna kitu anasoma. This time round nakuombea mpaka wewe mchawi ambaye umeroga bwana yako, umemwekea madawa bwana yako sasa amechanganyikiwa kama mchanga ya koroga. Bwana yako sasa siku hizi amekuwa kasirei queen kwa boma juu yako tu, forcing love, una force mapenzi. Na kuombea ukufe pia wewe. This time round naombea wale watu wote ambao wanafanyia watu mabaya, wale ambao wananyima watu kazi, na waombea mvutwe kazi. Wale watu ambao sasa wanalingia wengine, nanyi pia nyinyi mlingiwe pia. Ninaombea watu wote ambao wanafanyia watu mabaya. Wewe landlord ambaye hutaki kusikia kwamba this time round Njoroge hajakuwa kazi. This time round sasa hutaki kusikia kwamba Onyango hajakuwa kazi, amekuwa hustler hii mwezi. That's why amekuwa kisurvive sasa kijungujiko, lakini you don't care, umemfukuza na madharau. Wewe bwana ambaye ulipatia msichana mimba ukatoroka, nakuombea pia wewe ukufe mapema, tupatie form, tukuja mazishi tujinice. Wewe demu ambaye sasa unaendelea kutoa mimba, hii ni ya nane sasa unaenda kutoa. Nawe pia nakuombea mema, kwa sababu very soon utakuja kujua kwamba mtoto sasa, mtoto ni zaidi ya dhahabu. Na ni mashashi naomba na kuambia kwamba wale wote ambao mnafanyia wengine mabaya yawarudie. Wewe mwenye ambaye unafanya mtoto wa mtu ameteseka, mtoto ni mgonjwa 24/7, you are there, you are happy, utakufa pia wewe. Tupe form, tupe form, tukuje mazishi yako, tukuje sasa hapo at least sasa tuweze kumingo kijiji mzima sasa, tukojolee kaburi na tuende, kwa sababu hiyo ndio tabia ya Wakenya. Na ni mashashi naomba na kuamini.